Haya. Eh? Eh.
Imerudi ikiwa chaji ndogo sana.
Kwa begi. Unajua kushuti na soni kwenye jua.
Kabisa kabisa blaza, nini blaza? Mbona kimbia? Msikimbii blaza, msikimbii, msikimbii, tutembee tu.
Salama vijana.
Nyie kimbieni lakini wante Yesu washaachia.
Safi.
Kwenye masimu sasa.
Katika watu mtu aweze amwezi mkampiga mkwala ni mimi. Kwa hiyo hata afanye aweze akanipiga mimi mkwala. Maana mimi mwenyewe ndo mkwala mwenyewe. Tulia sasa. Jaribu, njoo uguse, agusa tu hapo. Nikutoe vumbi saa hizi kwetu.
Ameso zinga kubali.
Au demu anamtesa na hiyo nani?
Nakutesa mimi?
Demu ana shuti.
Wanakutesa.
Una shuti?
Eh, na shoot.
Ah, ndio vizuri hakika. Kazi njema.
Anashuti ambavyo havioni.
Nimeshaona sioni.
Anaviona, angalia kwanza pale.
Anashuti ambavyo havioni.
Unaona?
Simu yenyewe imeshazima, alafu bado anashuti.
Haijazima.
Mpe braza hapa tangazo.
Watakuchana we sister, wanakuchana, unajua wanakuchana.
Nani ananichana?
Mpe huyo wanakuchana na kamba hiyo. Cheki wanakuchana. Mwanangu anamchana mwanangu.
Wanamchana.
Na wembe mwanangu, kuna wembe hapo inamchana mwanangu.
Ah.
Bwana washuti nyinyi. Angalia huyu, ampatie huyu, mpatie huyu jamaa.
Ah, shuti mkubwa sana. Anopigwa picha wa.
Amechoka. Oya wana mchana.
Nani huyo?
Nani huyo? Oya, hicho kitunza laini ni cha nani? Hicho kitunza laini ni cha nani? Kinatunza laini ipasavyo.
Kinatunza vizuri.
Kinatunza laini ipasavyo. Oya, hicho kitunza laini ni cha nani? Kuna watu wanashuti na vitunza laini. Vipazio.
Je, lelo iteteta lekele baba
Lekele.
Nama simu, nama kamera,
Papa sere bwe na oh bimu. Papa sere kwanza afi. Achi vya sauti.
Ile amulonda sauti.
Achi vya sauti no. Oh.
Amulonda sauti ya mwenyewe.
Oh, pe achi vya mtoba hapo.
Yani sauti yake viwazi. Abe
Hao wote hapo msogee, mtuachie nafasi ili aje. Ishe tukure vijana wetu. Tukae tu.
Kayetu
Pole pole ile miti.
Ja.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, ilile mwe kamera imo na.
Hii naona kamera. Ni mwenyewe kamera tu.
Basi tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura hii ya 15, tunaanza mstari wa 44 na kuendelea, inasema hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema, narudia kusema Wakorintho wa kwanza 15:44 na kuendelea, inasema hivi: hupandwa mwili wa asili, hufufuka mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja samani ule wa roho. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. 48. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Amen. Basi niombe kwa ajili ya tukio hili, lakini pia tuendelee kuwasihi vijana muwe makini, muwe makini sana, tuko kwenye ibada, tuwe wakimya. Basi tuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye umetufanya mara tena kwa siku ya leo tuko mahali hapa kwa sababu ya dada yetu mpendwa, ambaye Mungu imekupendeza wewe ufanye hivi kama jinsi tumeshuhudia. Mungu, tunaomba haya ni makao yake ya milele, tunaomba umlinde. Hata hivyo, Baba yangu, malaika walinzi waendelee kufanya kilicho chema dhidi yake. Tuna imani na wewe ya kwamba Mungu, haya ambayo tumeyasoma, tunatarajia siku moja tutaonana, tutaishi sote. Ni kupitia jina lako tukufu la Yesu ninaomba nikiamini, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na hayo, niombe tuhusike vijana, tujipange ili kuweka mwili wa marehemu sehemu husika. Ningeomba tusogee kidogo ili tuachane nafasi. Tusogee. Muwe makini, msiumizane.
Mwe mutie chini kwanza, mwe ba migulu, mwe mutie chini kwanza. Mwe ndo mushushe mwe. Hapa bachunge mwe mushushe. Mutoke sasa. Ipanga sawa sasa.
Na kole.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Familia ipo. Ningeomba msogee kidogo, mtuachie nafasi, msibanebane, ili tuende mmoja baada ya mwingine. Kuna haraka ya nini? Ndio familia yote.